Pesa huzuzua. Pesa hubadili tabia hata ya aliyedhaniwa msalihina. Zikaumbua utu wake, akasalia suruale mtu tu. Ndiyo maana wasemao husema, pesa ni sabuni ya roho. Tambua dondoo hili. Haya ni maneno yaliyopiga mwangi akilini mwa Mangwasha, echoes, na yalikuwa yakisemwa na babake aliposhuhudia kashfa zilizohusu pesa huko nyumbani kwao Ndengoni. Jambo la pili, tambua maudhui mahali ambapo Mangwasha aliweza kutafakari yale ni wakati alikuwa amesoma ile barua ya Mrima akiwa kwenye hema lake baada ya kile kuhama kutoka kanisani na kwenda kusimika hema. Hivyo akawa anasoma barua iliyoandikwa kwa Mrima kutokana na kiruka njia wake. Jambo lingine, tambua maudhui ya dondoo. Kuna mabadiliko ama ukengeushi, ni kufanya yale ambayo jamii haitarajii. Unaona kwamba pesa zinabadilisha mtu. Alafu changanua mtindo. Mwanzo, pesa huzuzua. Hapo kuna tashisi, pesa zimepewa sifa za kibinadamu za kuweza kuzuzua mtu na kumfanya aweze kuba. Acha nikuangalilie kwa kamusi. Kulingana na kamusi sanifu, zuzua inamaanisha kufanya kutokuwa na makini, yaani angaisha. Pili, kufanya mtu kuwa mjinga. Tatu, fanya mtu kuwa na kichwa kikubwa, vimbisha mtu kichwa kwa kumsifu sana. Zuzua hapa hivi inamaanisha kwamba ilikuwa inamfanya Mrima kuwa mjinga. Haya, kipengele cha pili cha kimtindo, pesa hubadili tabia hata ya aliyedhaniwa msalihina. Kuna kinaya pale. Tunatarajia kwamba msalihina ni mtu ambaye atakuwa na omba na mabaya, lakini tunaona pesa huweza kubadili tabia ya mtu yeyote yule. Zikaumbua utu wake, akasalia suruale mtu tu. Kuna tanakali ya sauti, suruale mtu tu, maanisha anabaki tu akiwa si mtu aliyekamilika. Ndio maana wasemao husema pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho. Ni istiara kumaanisha pesa huweza kusafisha mambo ambayo ama uchafu ambao mtu ako nao. Kwa mfano upate labda mtu alikuwa hata amefanya kosa fulani, huenda akatumia pesa ili kufutilia mbali yale makosa. Kwa mfano alikuwa amembaka mtoto, atatumia pesa na kesi ataweza kushinda. Haya, pia kuna mdokezo. Baada ya pesa ni sabuni ya roho, naona dukuduku pale. Ingine ni gani? Kulikuwa na uzungumzi nafsia. Tunaambiwa maneno haya yalipiga mwangwi akilini mwa Mangwasha kila alipowazia pesa. Hivyo kuna uzungumzi nafsia. Alafu alikumbuka maneno ya babake aliyotamka kila mara baada ya kushuhudia kashfa zilizohusu pesa huko kwao. Hivyo tunapata kisengere nyuma. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye comment section. Nawatakia kila la heri.